Kwamba majaribu yote ya shetani huwa yanahusu mwili. Nieleza hivi, Ibilisi huwa mlango wake wa kupitia huwa ni mwili. Anajua akiruhusiwa kwenye mwili anabisha hodi kwenye akili, na akifika kwenye akili tayari ameshaharibu hali ya kiroho. Ndivyo yeye anavyoenda. Kwa hiyo rafiki yake namba moja anayesubiri amruhusu huwa ni mwili, na mwili ndio unakula na kunywa, ndio una uasherati. Ni mwili, ni mwili, sio kitu kingine, huwa ni mwili. Na kwa sababu kula na kunywa ni swala la kuishi, to survive, kwa hiyo anatupeleka kwenye ulafi na ulevi. Kwa sababu nini? Kwa sababu hivyo vyote huwa vinaua uwezo wa kufikiri kwenye akili. Ndio maana Biblia inasema hivyo. Ndio maana hakuna mtu atakayeondoa rushwa kwenye dunia hii, kwa sababu hawa wakuu wanachokula na wanachokunywa, wawe ni mahakimu, wawe ni majaji. Nisikilizeni vizuri, kwa sababu akili imeharibiwa. Mtu yeyote katika serikali za dunia ikiwemo na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anahitaji atumikie vizuri raia, ikiwa atafunga mlango wa ulafi na ulevi, atafaa kutumikia jamii. Lakini kama wanakunywa pombe, wanakunywa kila majuisi ya ovyo ovyo yaliyo na vitu vya ovyo, na wanatafuna vitu vya ovyo ovyo, na wanaendelea kula visivyofaa eti kwa kuwa ni vitamu kwenye ulimi, hawawezi kusimamia uadilifu, hawawezi, na ni wabishi mno, kwa sababu hata hivyo hawajui. Ndio maana Mungu ametoa ujumbe wa afya. Watu wanafikiri ujumbe wa afya unahusiana na kutougua saratani. Nisikilize vizuri, sio swala la kuishi maisha mengi. Na ndio maana hata ukiacha hiki na kile usishangae ukaugua saratani. Na yule anayefikiri kuacha hiki na hiki ni kutougua saratani, kesho akiugua atashangaa hata yeye. Nasema imekuwaje Mungu? Tunalinda ubongo, tunalinda akili ili uwezo wetu wa kufikiri na kufanya maamuzi ukawe imara. Sio swala la kuishi miaka mingi. Na kama mtu anaacha hiki, anaacha majani ya chai, anaacha sigara, anaacha hiki na kile, eti hoja aishi miaka mingi. Unaweza kukutana hata na ajali tu na miaka 40 na kitu. Sasa kutokula chai imekusaidiaje kwenye ajali? Yaani wakati fulani unakaa mpaka hata unashindwa kufikiri, unaishia kuona nikiacha hivyo, unaona unatoboa maisha. Sasa mbona bado unachagua siti za kukaa katikati? Sio kwa kuwa mgongo utaharibika, lakini ukipata shida huku mbele na nyuma, wanakufaga wa huku nyuma, wanakufa huku mbele, unabaki wewe katikati. Kana kwamba mtu anaweza kukimbia kifo. Kwa hivyo tunaacha hivyo vitu. Danieli na wenzake hawakuacha vitu hivyo ili waishi miaka mingi. Swala la kula na kunywa ni swala la kiroho kanisa. Mungu atusaidie kuelewa hivyo. Sio swala tunaishi miaka mingapi, hatushindani miaka ya kuishi kwa kutokula hiki na kula hiki. Ni swala la kulinda moyo. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Halafu wewe unafikiri ni swala la kuwa na miaka mingi, ni swala la kuishi miaka 100. Utakuwa umeelewa tofauti. Yaani Daniel hawezi kuingia shida kama hiyo kwa sababu ya kuishi miaka mingi. Hapana. Hiyo sio hoja ya maandiko, hiyo ni hoja ya kiroho, na Ibilisi anajua. Ndio maana Yesu anasema hivi, kutakuwa ulafi na ulevi, kwa sababu Ibilisi anajua akishaongoza watu kwenye ulafi na ulevi hawawezi pona kwenye majaribu yake, hawatasimama imara, kwa sababu vinaua akili. Ulafi na ulevi vinaua akili, uwezo unaharibika kabisa. The mind will be enfeebled, unbalanced. Na inapokuwa haiko unbalanced, inakuwa weak, halafu mwili unaingia kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo mwili unapindua akili, kishapindua akili basi. Kwa hiyo ndio maana unapohitaji Na wasikilizeni, kwa nini leo swala la muziki ni ngumu na lina vita? Fuatilia vizuri, hawa wanaobishia hayo mambo wanakula nini na wanakunywa nini. Nenda tu ukae na kama uangalie vizuri, yani hiyo ndio silaha Ibilisi anayotumia. Akifika hapo ananipiga jeki kwenye kucheza,